Ni Kigamboni Kibada Kigogo. Kigamboni Kibada Kigogo ipo jirani na Kibada Stendi. Wale ambao mnapafahamu Kigogo, ipo jirani na Kibada Stendi, na hii ndio neighborhood ya mtaa. Umeona mtaa wake uwe, mtaa ni mzuri. Mbele yenu hapa leo na nyumba hii hapa. Hii nyumba ina frame mbili za biashara. Hizi hapa frame mbili za biashara. Nyumba hii iliyojengwa kwa ramani ya kisasa, vyumba vitatu, vyote ni master, sebule pamoja na jiko. Nyumba hii hapa kama unavyoiona. Ukubwa eneo lake ni square mita 800. Eneo lake limepimwa, hati bado haijatoka. Hati ipo kwenye process, na maana ukinunua hii nyumba hii hati inatoka kupitia majina yako. Nyumba iliyojengwa kwa mfumo mzuri sana bosi wangu. Nyumba imebakiza marekebisho madogo ya nje kwa ajili ya kuweka pevi na kupaka ukuta rangi. Ila nyumba ndani imekamilika, ina umeme, ina kisima cha maji, ina vyumba vitatu, vyote vina choo ndani, sebule pamoja na jiko. Na hapa napeleka ndani hapa sebuleni na ili uweze kujionea vizuri zaidi. Vyumbani hatutoingia, ila bosi wangu ukifanikiwa kufika hapa vyumba utaviona. Umeona, hii hapa ni sebule. Hii hapa ni sebule kama unavyoiona. Sebule ni kubwa. Hii hapa ni dining. Huu ni mlango wa chumba cha kwanza. Umeona, ile pale pia ni master ya pili, ile pale ya tatu, ile hapa ni jiko. Huu ni mlango wa kutoka nje. Hii hapa ni corridor. Unaona? Wala utapofika hapa bosi wangu vyumbani utaingia utajionea vizuri. Nyumba ndio hii hapa. Nyumba iliyojengwa kwa ramani nzuri tu, ramani ya kisasa. Sebule ni kubwa sana. Bonge la sebule. Unaona? Ili hapa ni jiko la nje. Hapa ni jiko la nje. Mazingira upande wa nyuma ndo haya. Kama unavyoona. Umeona? Hapa ni upande wa nyuma. Kile pale ni choo cha public cha nje pamoja na mnara wa maji. Nyumba ipo mazingira mazuri. Mazingira mazuri sana bosi wangu. Umeona? Akiwa mpaka kule. Haya ni mazingira upande wa nyuma. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.